Muhimu sana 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 kwenye utumishi wangu na kwako pia, ambaye wewe umeweza kufika mahali hapa, kwa sababu hatujakutana hapa kwa kusudi letu. Ni Mungu ndiye aliyetaka na aliyependa kutukusanyisha hapa, na kama ni Mungu ametukusanyisha hapa, basi kuna kitu Mungu anataka kutusemesha kwenye hili kutaniko. Kwa hiyo namshukuru mtumishi wa Mungu Pastor James na mama na kamati yote ya maandalizi. Zaidi ya yote nakushukuru sana Pastor James kwa kulitaja jina langu kwenye pendekezo la mnenaji wa mkutano huu. Haleluya. Kwa sababu Yusufu alisema alipotafasiri ndoto ya yule mwenzake akamwambia, Bwana, ukienda huko usinisahau, ulitaje jina langu. Kwa hiyo unahitaji mtu akulitaja jina lako mahali. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa platform hii ambayo Mungu amekutumia kunipa. Siichukulii kiwepesi, najua hii ni sehemu muhimu sana katika maisha yangu. Mungu akubariki na mama, Mungu aibariki kamati yote ya maandalizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijaendelea, sijaja peke yangu. Kuna watu nimeambatana nao, lakini kipekee nipo na mke wangu mpenzi Apostle Devota. Haleluya. Hichi utakachokisikia na utakachokiona kutoka kwangu, huyu ndiye aliyeatamia mayai. Mpiga makofi kidogo. Haleluya. Nilimuoa mke wangu nikiwa nina mwaka mmoja wa wokovu, lakini wokovu kamili ulikuwa perfected baada ya kuwa tumeoana. Kwa hiyo yeye ndo aliyenisimamia na kunihimiza kusoma neno, kuomba na hatimaye nimesimama hapa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa mbegu ulioipanda na ukuachia tu kuipanda, ukaimwagilia ikaota mpaka sasa imekuwa ni mti mkubwa. Mungu akubariki sana. Naomba uchukue Biblia yako, chukua na notebook yako. Nataka niseme kitu kimoja. Watumishi wa Mungu tunafundisha neno. Haleluya. Watumishi wa Mungu tunahubiri neno, lakini sasa hivi kuna changamoto imeingia. Sisi ambao tunahubiri neno hatuheshimu neno, hatulifuati neno. Kwa hiyo tumekuwa watu tunaowahubiria wengine, lakini sisi wenyewe hatutembei kwenye neno linavyosema. Kwa hiyo ni vema sana sisi watumishi wa Mungu tukaheshimu na tukayashika maandiko. Haleluya. Kwa sababu sasa hivi kama alivyosema Pastor James hapa, imekuwa sasa hivi ukialikwa kwenye mkutano unajiuliza mara tatu, nawezaje kwenda? Nitasikia nini? Sasa hii imetokana na jinsi ya watu walivyoingia katika uchakachuaji wa neno. Haleluya. Kongamano la leo ni kufundisha watumishi wa Mungu na wake zao, si ndio? Si ndio? Jinsi baba anavyoweza kutumika na mama katika madhabahu moja. Haleluya. Si ndio? Sasa tufungue Biblia yetu kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 12 mstari wa sura 25. Biblia inasema, Mathayo 12 sura mstari wa 25, Biblia inasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake Hufanyika ukiwa. Na mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Mungu ayabariki maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufundisha watu ambao ni watumishi wa Mungu na wake zao. Kwa hiyo naomba unipe nafasi unisikilize. Kanisa la kwanza sio washirika waliopo kanisani. Narudia tena. Kanisa la kwanza sio washirika, wewe mchungaji, wewe mama mchungaji unaoenda kuwakuta kanisani. Kanisa la kwanza ni familia. Kule wamenielewa. Kanisa la kwanza ni familia. Mshirika wa kwanza wa huduma yoyote ni mke ama baba wa hilo kanisa. Watu wengi wamedharau familia, wameiacha familia kuipa umuhimu, wakidhani kwamba kanisa ni watu wale tunaoenda kuwahubiria kanisani, na ndio hapo watu wamekosea. Kama nyumba ikifitinika, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Kama nyumba haiwezi kusimama, kanisa haliwezi kusimama. Bwana asifiwe sana. Naongea na watumishi wa Mungu hapa. Kwa hiyo watu wanajua kwamba naweza nikasimama nikafundisha kanisani, lakini kama familia yangu nimeitelekeza, kama mimi sipatani na mke wangu, kama mimi sipatani na mume wangu, naweza nikaenda nikafundisha na nikahubiri na nikaombea watu na mambo yakaenda. Nataka nikwambie, kama Ukristo wako haujaanza kuonekana nyumbani, kanisani hauwezi kuonekana. Halo? Halo? Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Biblia inatuambia watu wawili, sio watatu, sio wanne. Watu wawili hawawezi kwenda pamoja kama wasipopatana. Watu wanatembea pamoja, baba na mama wanatembea pamoja, wapo pamoja, lakini hakuna mapatano. Na ndio maana huduma ama utumishi umekuwa mzito, kwa sababu hakuna mapatano. Na kama hakuna mapatano, Mungu hawezi kuonekana. Mungu anaonekana kwenye mapatano. Mwambie jirani yako, patana na mtu wako. Tunaelewana vizuri? Watu wengi tunatembea pamoja, but there is no argument. Hakuna mapatano. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 11, nchi ilikuwa na lugha moja, ilikuwa na usemi mmoja. Hawa watu wakapatana kujenga mnara kuelekea mbinguni. Wakapatana kujenga mnara kwenda mbinguni, na kwa sababu walikuwa katika mapatano, Biblia inasema Mungu mwenyewe alivyotazama akasema, kwa kupatana huku hakuna mtu atakayewazuia. Na kama hakutakuwa na mtu atakayewazuia, ina maana hata shetani hawezi kuwazuia watu wenye mapatano. Na shetani anapotaka kuharibu huduma, analeta uharibifu, analeta confusion, analeta watu kutokuelewana. Waombao wawili ni bora kuliko mmoja. Hamwezi kuomba watu wawili kama Hamjapatana. Mnaweza mkaomba wawili, lakini hampo katika nia moja. Naomba nimeona nikulazie, nikupe msingi kwanza, alafu kisha nitakuhubiria. Kwa nini watumishi wa Mungu hawana furaha ya ndoa? Ndoa zinazoongoza kwa kuharibika na kuvunjika sio za washirika, ni za wachungaji. Kwa sababu gani? Mnatembea pamoja lakini hamjapatana. Hata Mungu alipotaka kuwazuia hawa watu ambao walikuwa wanajenga mnara, kitu alichokishusha Mungu ni nini? Alileta confusion. Tunaposema lugha moja, sio Kiswahili wala sio Kiingereza wala sio ile lugha mnayoongea kwenu. Tunapoongea lugha moja ni kuwa katika kupatana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani na tunaomba kuyahubiria na kuyashika mataifa. Tunataka Mungu atupe uwezo wa kuhubiri kimataifa, wa mataifa yatukimbilie, tuhubirie watu maelfu. Lakini wewe baba, wewe mama, umeshindwa kuishi na mume ama mke ambaye ni mtu mmoja. Lakini ukienda mbele za Bwana unasema Mungu unifanye kuwa taifa kubwa. Unawezaje kuliongoza taifa kubwa kama umeshindwa kumuongoza mke wako? Unawezaje kuliongoza taifa kubwa kama umeshindwa kumuongoza mke wako? Unakuwa baba wa mataifa, lakini mshirika namba moja nyumbani kwako huwezi kumuongoza, mnashindwana. Lakini ukipiga magoti unasema Mungu, nataka unipeleke kimataifa, nataka kuhubiria watu maelfu. Haitawezekana. Ni lazima uwe na uvumilivu wa kusurvive na yule mtu ambaye Mungu amekupa. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Si tunaomba Mungu, kila mtu anataka kuchunga kanisa la watu 1000. Si ndio? Wewe mwenyewe unataka eh? Lakini litakuja ukifanikiwa. Ukifanikiwa kwa mambo. Kwa sababu nataka unisikilize mtumishi wa Mungu. Kuongoza watu sio jambo rahisi. Kama unashindwa kumuongoza mtu mmoja nyumbani kwako, Mungu hawezi kukupa watu 1000, kwa sababu kuongoza watu sio kitu chepesi. Kanisa la jangwani lilimfanya Musa asifike Kanaani kwa sababu ya stress za watu. Sasa wewe unataka kuongoza, unataka kulichunga kanisa la watu wengi, lakini kumchunga mtu mmoja, mshirika namba moja, umefeli. Watu 1000 utaweza? Utaweza mchungaji, bishop? Wakati udhaifu wa mtu mmoja unaishi naye umeshindwa kuresist, umeshindwa kuvumilia. Wakati ndani ya kanisa kuna wakina Yuda Iskariot ambao wao unatakiwa ukae nao wakati wako wote wa huduma. Haleluya. Anataka watu 1000 hapa. 5,000? 5,000? Wengine 5,000, wengine 1,000. Lakini hilo litakuja. Itakuja kwa sababu huduma, utumishi kama utumishi, Watu wanasumbua. Lazima uwe na moyo mkubwa, moyo wa kubeba madhaifu ya watu. Sasa kama wewe huwezi kubeba udhaifu wa mke wako, utawezaje kuchunga hao watu 5,000? Halo? Watu wamekuwa ni wabinafsi. Watu wamekuwa nini? Wabinafsi. Mimi ndo nimeitwa. Sawa? Mimi nifanyaje? Nimeitwa. Wewe mama fanyaje? Pokea. Unaombea sadaka. Mama ombea sadaka, mimi ndo nani? Kwambie kitu. Hauwezi ukaifanya hii kazi peke yako. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu mwenye kuomba sana. Nataka mnisikilize vizuri. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu Eliya, mtu ambaye anaweza kaita moto ukashuka kutoka mbinguni, mtu aliyetembea na Mungu, mtu aliyeua manabii wa Baali, mtu ambaye alikuwa ni tishio. Lakini Eliya, Biblia inasema alipokuwa akiomba alimuhitaji mtu wa kwenda kuangalia wingu. Pamoja na upako wake Eliya alikuwa akiomba, lakini alihitaji mtu wa kumtuma kwenda kuangalia wingu. Anaweza huyo ambaye Mungu amekupa sio mwombaji kama wewe, lakini huyo anaweza akatoka kwenda kuangalia matokeo ya maombi yako. Mwambie mtu, nipo kwa ajili yako na wewe upo kwa ajili yangu. Tunategemeana. Kazi ya Mungu ukitaka ufe mapema, ifanye peke yako. Fanya peke yako. I'm telling you, you will leave the earth before time. Utaondoka duniani hapa kabla ya muda. Kazi ya Mungu ukifanya peke yako haiwezekani. Kinachotakiwa ni kuwa na oda, ni kuwa na utaratibu kati ya wa kiongozi na anayesaidia. Kukiwa hakuna mpangilio wa anayeongoza na anayesaidia, hapo ndio mwanzo wa mparaganyiko. Haleluya, haleluya. Wewe Eva ukijifanya kuwa Adam, hapo ndio tatizo linaanza. Hapo ndio mwanzo wa huduma kuharibika. Lazima ujue mipaka yako ni ipi. Mambo mengi yanaharibika kwa sababu watu, kwani haujasoma Biblia? Biblia inasema amelaaniwa mtu yule anayevuka mpaka. Nikazie. Amelaaniwa mtu yule anayevuka mpaka. Wewe unayesaidia, jua mipaka yako. Usipojua mipaka, utachukua tunda, utasema Bwana ili kula. Lakini hapo ndio mwanzo wa kanisa kuharibika. Sisi tunaelewana vizuri? Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo huduma zimekuwa na mitikisiko kwa sababu watu wanaotumika kwenye madhabahu hawajui mipaka yao. Usipojua mipaka, kusema mimi ni kila kitu, mimi ni kila kitu, haya utakuwa kila kitu, lakini hakutafanyika kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, huduma huwezi kufanya peke yako.
Angalia watumishi wa Mungu walioitwa, soma manabii wa kale, soma watumishi wa Mungu wa kwenye Biblia. Hakuna aliyetembea peke yake, lazima alikuwa na mtu pembeni, lazima alikuwa na mtu wa kumsaidia, lazima alikuwa na mtu ambaye anaweza akakaa naye, lazima alikuwa na mtu ambaye anaweza akamwachia kijiti. Unaweza ukawa una upako lakini usione madhihirisho. Unaweza ukawa na anointing lakini usione madhihirisho ya ule upako. Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umejitosha. Wewe umefanyaje? Umejitosha. Hizi kazi ninazozifanya ni baba yangu alifanyaje? Aliyenituma. Aliyetakiwa kujitosha si Yesu. Lakini Yesu alikuwa na reference. Haleluya. Haleluya. Hebu tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Kama umefika sema amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi mwanamke mmoja, sema mwanamke mmoja. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa anamcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vitakavyojaa uvitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, hao wakamletea vyombo, naye akavimimina. Sasa naomba unisikilize. Nimetangulia kukuambia kwamba kazi ya Mungu ukifanya peke yako lazima unaweza ukaondoka duniani before time. Bwana asifiwe. Naomba unitazame sasa. Biblia inatuambia hapa, mwanamke mmoja alienda kumlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Lakini mume huyo aliyekufa alikuwa ni mcha Bwana, lakini wanaomdai wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja wanataka kuchukua watoto. Elisha akamuuliza una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Nataka nikwambie, huyu mwanamke hakwenda kwa Elisha kana kwamba kwenda tu kuomba tu msaada. Alikwenda kwa Elisha akiwa na manunguniko na kulalamika juu ya mume wake kwamba mume wangu amekufa, lakini alichoniachia ni madeni. Bwana asifiwe sana. Amekufa, lakini nataka nikwambie nyumbani wapo wadeni wamekuja kuchukua. Na huyu nataka nikwambie alikuwa ni mcha Mungu, lakini angalia faida ya ucha Mungu wake, watu wanataka kuchukua watoto wangu. Jamaa alipigana peke yake kwenye huduma. Msaidizi anapochoka kusaidia, hapo ni shida.
Elisha hakuongelea habari ya mtumishi wa Mungu aliyekufa. Alisikiliza tu alichomwambia, una nini? Baba anaingia madeni mpaka anaweka watoto rehani, lakini mama ana chupa ya mafuta ameificha. Haleluya! Huu upande huu ni mzuri sana. Wewe ndio unayeitwa. Siwezi kutoa pesa yangu kwa ajili ya kununua spika. Siwezi kusaidia kulipa kodi ya kanisa. Wewe ndio unayeitwa. Mimi siwezi kutoa, mimi siwezi kufanya. Lakini mzee anaingia kule na kule, mzee anaingia madeni mpaka akakosa cha kuweka rehani, akaweka rehani watoto wake. Lakini mama ana chupa ya mafuta. Msaidizi anapochoka ama anapokataa kukusaidia, mama amewekwa kama msaidizi wa mtumishi wa Mungu, lakini mama amekataa kusaidia. Akauliza, una nini mpaka hao watu waje kuchukua watoto wako? Una nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akasema nenda. Ilikuwepo kabla nabii hajafa, lakini stress zimemuua nabii kwa sababu alikosa mtu wa kumsaidia, alikosa mtu wa kumtia moyo. Lakini sio kwamba mtu hakuwepo, alikuwepo, lakini hakuwa na moyo wa kuweza kumsaidia. Ndio maana nikakwambia watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama hawajapatana. Kama unashindwa kumsaidia mtumishi wa Mungu uliye naye sasa hivi, utakuja kufanya ukiwa mjane. Narudia tena, ukishindwa kumsaidia mtumishi wa Mungu ambaye unaye, utakuja kuyafanya hayo mambo ukiwa mjane. Ingekuwa bora ulipe madeni mume abaki hai, lakini angalia, unalipa madeni na mume ameshaondoka. Kuna faida gani? Wanaume wengi wanateseka kwenye huduma kwa sababu wanaume hatuna haya, hatuwezi kumimina mambo yetu. Mwisho wa siku ni mauti tu inatukuta. Nabii wa Bwana huyu tunayemsoma, huyo akaenda, mama na nini ipo ndani, hata we baba hujui.
Chupa mafuta. Wana vikoba, wana vikoba.
Kapokea kikoba chake ameficha, lakini wewe spika kanisani huna.
Ameficha.
Tena anaweza kukuelekeza kwa mtu kakope, ameficha. Chupa mafuta ipo, lakini mtumishi wa Mungu mpaka anakufa hakuwahi kuiona. Kwa ajili ya ufalme. Ni kwa ajili ya ufalme, sio kwamba anataka kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya ufalme. Why wajane wamekuwa ni wengi? Kwa nini? Hamjiulizi? Kwa nini tunatembea tuna stress? Unashangaa kesho unaambia, hey, mbona alikuwa anatembea? Mbona alikuwa amehubiri ibada ya Jumapili? Mbona nini? Unatembea lakini jamaa ameshakupigia simu anakuambia sasa tunakuja kuchukua watoto. Sasa kabla hawajachukua watoto bora mimi nitangulie. Kuna vitu bora usivione vikifanyika. Sijui tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Huyu mama mumewe ilikuwa ndio prayer point. My husband, mume wangu, mume wangu, angalia, sijui kila yani analalamika kwa mtumishi wa Mungu. Hebu angalia, hii ndio faida ya mtoto wako wa kiroho kutumika miaka yote. Hakueleza Huzuni ya kufiwa na mume. Mmeona kwenye Biblia? Kumbe katika dunia hii baba unaweza ukafa, mkeo hata asikulilia, anacholilia tu kwamba ni watoto wake. Naomba familia mbili hapa. Baba na mama, naomba. Naomba. Njoo. Come my son. Come my son. Come my son. Hii inatosha. Hii inatosha. Come my son. So today you'll be adopted child to this family. Okay? So nataka msimame. Huyu ni mtoto wenu, sawa? Mnatakiwa msimameje? Mnatakiwa msimameje? Baba, mama na mtoto, mnatakiwa msimameje? Wapigieni makofi hao hapa. Mtoto?
Awe katikati.
Mtoto?
Katikati.
Ndio nilikuwa nataka mseme hivyo. Mama simama vizuri, yaani mnyooke mstari. Mwambie jirani yako kinachoua ndoa. Sema jirani yako kinachoua ndoa. Kinachoua kupatana. Angalia. Na nilijua tu itakuwa hivi. Nilijua itakuwa hivi. Tazama, kabla ya mtoto hawa watu walikuwa pamoja. Hawa watu walikuwa pamoja. Si umeona utaratibu ndoa zinavyoharibika? Wakija watoto wamemweka mama, sogea kule. Sogea kule mama. Na wewe sogea huko. Mtoto ndo amechukua nafasi. Hakuna tena kupatana. Hakuna tena hapo tena hii kapo. Hakuna, hawapo tena romantic. Kila saa mama ni nani? Tena mara nyingi baba tena baba anajiweka hivi. Mama anawekeza nguvu zake, mapenzi yake yote yako kwa mtoto. Je, hapa baba huwezi kufa mapema? Huwezi kufa mapema. Huyu akishacha, huyu akipata masters, sawa? Huyu akipata masters tayari anafanya kazi TRA, tayari ana nini? Mama anachokifanya anamshawishi kwamba baba yako mbaya. Baba yako mbaya, baba yako sijui ana wanawake wengine, baba yako sijui nini. Kwa hiyo mtoto anakuwa na mama, baba anaachwa peke yake. Huyu akipata matatizo, kwa jina la Yesu hautaondoka na haitakuwa hivyo. Huu ni mfano tu.
Yeah.
Huyu akiondoka, mama anasema as long as baba ameondoka, lakini na nani? Na mtoto na watoto. Huyu acha aende kwanza, tayari betri low. Kwani huyu mama alimlilia mumewe? Alimlilia mumewe? Yeye alikuwa analilia watoto wake wasichukuliwe. Hakuongea, hakutaka kujua, na hakuongelea sababu ya mume wake kufa kwa mtumishi wa Mungu. Hakusema kwa nini mtumishi wa Mungu mume wangu ameumwa mpaka amekufa, sikukuona kuja kumwombea. Hakulalamika hiyo. Yeye alichotaka ni kulipiwa madeni watoto wake wabaki.
Mungu atusaidie wanaume.
Sasa wewe hata kama una upako mtumishi wa Mungu utaonekana.
Hamna.
Utaonekana kwa staili hiyo. Yakobo alibaki peke yake. Aliachwa peke yake. Mkewe na watoto, mama na watoto, mama akachukua watoto wake akaondoka. Biblia inasema Yakobo akabaki peke yake. Kuwa peke yako sio kwamba hamna watu. Unaweza ukawa katikati ya watu lakini uko peke yako.
Jangwa sio kuwa jangwani, sio kwamba hakuna, yani kuwa jangwani sio kwamba hakuna miti. Unaweza kukaa katikati ya miti lakini uko jangwani. Hujaona mtu aliyekaa birikani miaka 38 alisemaje? Sina nini? Sina mtu, lakini watu wapo. Watu si wapo. Wanaingia wanatoka wanaondoka, wanaingia wanatoka, lakini anasema sina mtu. Sio kwamba watu hawapo. Unaweza watu wakawapo, wakawepo, wamekuzunguka, lakini huna watu. Sasa hichi ndio kinaua umoja wa watumishi wa Mungu. Kwa staili baba lazima awe anaenda kanisani, kushinda kanisani, anakuwa na mikesha ambayo si ya lazima. Utafanyaje nyumbani? Unafanya nini nyumbani? Mama yuko busy na wanawe, unafanya nini? Akipata muda wasema sasa ndio muda wa kusema labda nitakaa naye sebuleni na nini, anamwombea baba yake wa kiroho. Wewe ukiinuka unamsikia anamwombea baba yake wa kiroho, sio mume wake, anamwombea baba yake wa kiroho na huduma, si huduma ya nani? Tutapataje kupona? Oh, kanisa alikui. Oh, kanisa. No, kanisa linaanza kukua nyumbani. Kanisa linaanza kukua nyumbani. Kama kanisa limegawanyika nyumbani, huyu amtambui, amheshimu baba yake kama inavyotakiwa, mama naye ampe heshima mumewe kama inavyotakiwa, hilo kanisa haliwezi kwenda popote. Nikurudishe?
Endelea, endelea. Ninafurahia kwa
Mume wangu amekufa. Narudi tena. Mume wangu amekufa. Hey, mume wangu amekufa. Mimi sina hela. Nitafanyaje wewe? Hey, ajui kwamba watu unaweza ukajifungia ndani lakini kuna roho zinaona humo ulimo. Kaona huyu complain zake huyu. Wewe una kitu, umepokea kikoba, umevunja kibubu juzi. Enda nyumbani.
chupa ya mafuta
Imefichwa. Imefanyaje?
iko mlindoni.
Imefichwa. Mpaka mtu anakufa. Huyu mwanamke, naomba mkakae, naomba mketi. Huyu mwanamke, Pastor Epi, huyu mwanamke alikuwa anakitumia kigezo cha matatizo yake kwamba sababu kubwa ya kufika hapo ni mume wake. Siendelei kwa sababu ya mume wangu. Yes, nini ile? Hey, yani anaona kwamba mumewe ndiyo kamba inayomvuta nyuma.
Haleluya, neno hili nalitolea sadaka.
Amina, barikiwa sana, barikiwa sana. Ameficha chupa mafuta ipo, lakini mtumishi wa Mungu mpaka anakufa hakuwahi kuiona. Kwa ajili ya ufalme. Ni kwa ajili ya ufalme. Sio kwamba anataka kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya ufalme. Why wajane wamekuwa ni wengi? Kwa nini? Hamjiulizi? Kwa nini tunatembea tuna stress? Unashangaa kesho unaambia, hey, mbona alikuwa anatembea? Mbona alikuwa amehubiri ibada ya Jumapili? Mbona nini? Unatembea lakini jamaa ameshakupigia simu anakuambia sasa tunakuja kuchukua watoto.
Sasa kabla hawajachukua watoto, bora mimi nitangulie. Kuna vitu bora usivione vikifanyika. Sijui tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Huyu mama mumewe ilikuwa ndio prayer point. My husband, mume wangu, mume wangu. Angalia, sijui kila yani analalamika kwa mtumishi wa Mungu. Hebu angalia, hii ndio faida ya mtoto wako wa kiroho kutumika miaka yote. Hakueleza huzuni ya kufiwa na mume. Mmeona kwenye Biblia? Kumbe katika dunia hii baba unaweza ukafa, mkeo hata asikulilia, anacholilia tu kwamba ni watoto wake. Naomba familia mbili hapa. Baba na mama, naomba. Naomba. Njoo. Come my son. Come my son. Come my son. Hii inatosha. Hii inatosha. Come my son. So today you'll be adopted child to this family. Okay? So nataka msimame. Huyu ni mtoto wenu, sawa? Mnatakiwa msimameje? Mnatakiwa msimameje? Baba, mama na mtoto mnatakiwa msimameje? Wapigieni makofi hao hapa. Mtoto?
Awe katikati.
Mtoto?
Katikati.
Ndio nilikuwa nataka mseme hivyo. Mama simama vizuri, yaani mnyooke mstari. Mwambie jirani yako kinachoua ndoa. Sema jirani yako kinachoua ndoa. Kinachoua kupatana. Angalia. Na nilijua tu itakuwa hivi. Nilijua itakuwa hivi. Tazama, kabla ya mtoto hawa watu walikuwa pamoja. Hawa watu walikuwa pamoja. Si umeona utaratibu ndoa zinavyoharibika? Wakija watoto wamemweka. Mama sogea kule. Sogea kule mama. Na wewe sogea huko. Mtoto ndo amechukua nafasi. Hakuna tena kupatana. Hakuna tena hapo tena hii kapo. Hakuna, hawapo tena romantic. Kila saa mama ni nani? Tena mara nyingi baba tena baba anajiweka hivi. Mama anawekeza nguvu zake, mapenzi yake yote yapo kwa mtoto. Je, hapa baba huwezi kufa mapema? Huwezi kufa mapema. Huyu akishacha, huyu akipata masters, sawa? Huyu akipata masters tayari anafanya kazi TRA, tayari ana nini? Mama anachokifanya anamshawishi kwamba baba yako mbaya. Baba yako mbaya, baba yako sijui ana wanawake wengine, baba yako sijui nini. Kwa hiyo mtoto anakuwa na mama, baba anaachwa peke yake. Huyu akipata matatizo, kwa jina la Yesu hautaondoka na haitakuwa hivyo. Huu ni mfano tu. Huyu akiondoka, mama anasema as long as baba ameondoka, lakini na nani? Na mtoto, na watoto. Huyu acha aende kwanza, tayari betri low. Kwani huyu mama alimlilia mumewe? Alimlilia mumewe? Yeye alikuwa analilia watoto wake wasichukuliwe. Hakuongea, hakutaka kujua, na hakuongelea sababu ya mume wake kufa kwa mtumishi wa Mungu. Hakusema kwa nini mtumishi wa Mungu, mume wangu ameumwa mpaka amekufa, sikukuona kuja kumwombea. Hakulalamika hiyo. Yeye alichotaka ni kulipiwa madeni, watoto wake wabaki.
Watusaidie wanaume.
Sasa wewe hata kama una upako mtumishi wa Mungu utaonekana.
Amna.
Utaonekana kwa staili hiyo. Yakobo alibaki peke yake. Aliachwa peke yake. Mkewe na watoto, mama na watoto, mama akachukua watoto wake akaondoka. Biblia inasema Yakobo akabaki peke yake. Kuwa peke yako sio kwamba hamna watu. Unaweza ukawa katikati ya watu lakini uko peke yako. Jangwa sio kuwa jangwani sio kwamba hakuna, yani kuwa jangwani sio kwamba hakuna miti. Unaweza kukaa katikati ya miti lakini uko jangwani. Hujaona mtu aliyekaa birikani miaka 38 alisemaje? Sina nini? Sina mtu, lakini watu wapo. Watu si wapo. Wanaingia wanatoka wanaondoka, wanaingia wanatoka, lakini anasema sina mtu. Sio kwamba watu hawapo. Unaweza watu wakawapo, wakawepo, wamekuzunguka, lakini huna watu. Sasa hichi ndio kinaua umoja wa watumishi wa Mungu. Kwa staili baba lazima awe anaenda kanisani, kushinda kanisani, anakuwa na mikesha ambayo si ya lazima. Utafanyaje nyumbani? Unafanya nini nyumbani? Mama yuko busy na wanawe, unafanya nini? Akipata muda wasema sasa ndio muda wa kusema labda nitakaa naye sebuleni na nini, anamwombea baba yake wa kiroho. Wewe ukiinuka unamsikia anamwombea baba yake wa kiroho, sio mume wake, anamwombea baba yake wa kiroho na huduma, si huduma ya nani? Tutapataje kupona? Oh, kanisa alikui. Oh, kanisa. No, kanisa linaanza kukua nyumbani. Kanisa linaanza kukua nyumbani. Kama kanisa limegawanyika nyumbani, huyu amtambui, amheshimu baba yake kama inavyotakiwa, mama naye ampe heshima mumewe kama inavyotakiwa, hilo kanisa haliwezi kwenda popote. Nikurudishe.
Endelea, endelea. Ninafurahia kwa
Mume wangu amekufa. Narudi tena. Mume wangu amekufa. Hey, mume wangu amekufa. Mimi sina hela. Nitafanyaje wewe? Hey, ajui kwamba watu unaweza ukajifungia ndani lakini kuna roho zinaona humo ulimo. Kaona huyu complain zake huyu. Wewe una kitu, umepokea kikoba, umevunja kibubu juzi. Nenda nyumbani.
chupa ya mafuta
Imefichwa. Imefanyaje?
iko jikoni.
Imefichwa. Mpaka mtu anakufa. Huyu mwanamke, naomba mkakae, naomba mketi. Huyu mwanamke, Pastor Epi, huyu mwanamke alikuwa anakitumia kigezo cha matatizo yake kwamba sababu kubwa ya kufika hapo ni mume wake. Siendelei kwa sababu ya mume wangu. Yes, nini ile? Hey, yani anaona kwamba mumewe ndiyo kamba inayomvuta nyuma.
Haleluya, neno hili nalitolea sadaka.
Amina, barikiwa sana, barikiwa sana. Ameficha chupa mafuta ipo, lakini mtumishi wa Mungu mpaka anakufa hakuwahi kuiona.
Ajili ya ufalme. Ni kwa ajili ya ufalme. Sio kwamba anataka kwa ajili ya kitu kingine, ni kwa ajili ya ufalme. Kwa ajili ya ufalme. Why wajane wamekuwa ni wengi? Kwa nini hamjiulizi? Kwa nini tunatembea tuna stress? Unashangaa kesho unaambia, hey, mbona alikuwa anatembea? Mbona alikuwa amehubiri ibada ya Jumapili? Mbona nini? Unatembea lakini jamaa ameshakupigia simu anakuambia sasa tunakuja kuchukua watoto. Sasa kabla hawajachukua watoto bora mimi nitangulie. Kuna vitu bora usivione vikifanyika. Sijui tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Huyu mama mumewe ilikuwa ndio prayer point. My husband, mume wangu, mume wangu, angalia, sijui kila yani analalamika kwa mtumishi wa Mungu. Hebu angalia, hii ndio faida ya mtoto wako wa kiroho kutumika miaka yote. Hakueleza huzuni ya kufiwa na mume. Mmeona kwenye Biblia? Kumbe katika dunia hii baba unaweza ukafa, mkeo hata asikulilia, anacholilia tu kwamba ni watoto wake. Naomba familia mbili hapa. Baba na mama, naomba. Naomba. Na njoo. Come my son. Come my son, come my son. Hii inatosha. Hii inatosha. Come my son. So today you'll be adopted child to this family. Okay? So nataka msimame. Huyu ni mtoto wenu, sawa? Mnatakiwa msimameje? Mnatakiwa msimameje? Baba, mama na mtoto mnatakiwa msimameje? Wapigieni makofi hao hapa. Mtoto?
Awe katikati.
Mtoto?
Katikati.
Ndio nilikuwa nataka mseme hivyo. Mama simama vizuri, yaani mnyooke mstari. Mwambie jirani yako kinachoua ndoa. Sema jirani yako kinachoua ndoa. Kinachoua kupatana. Angalia. Na nilijua tu itakuwa hivi. Nilijua itakuwa hivi. Tazama, kabla ya mtoto hawa watu walikuwa pamoja. Hawa watu walikuwa pamoja. Si umeona utaratibu ndoa zinavyoharibika? Wakija watoto wamemweka mama, sogea kule. Sogea kule mama. Na wewe sogea huko. Mtoto ndo amechukua nafasi. Hakuna tena kupatana. Hakuna tena hapo tena hii kapo. Hakuna, hawapo tena romantic. Kila saa mama ni nani? Tena mara nyingi baba tena baba anajiweka hivi. Mama anawekeza nguvu zake, mapenzi yake yote yapo kwa mtoto. Je, hapa baba huwezi kufa mapema? Huwezi kufa mapema. Huyu akishache, huyu akipata masters. Sawa? Huyu akipata masters tayari anafanya kazi TRA, tayari ana nini? Mama anachokifanya anamshawishi kwamba baba yako mbaya. Baba yako mbaya, baba yako sijui ana wanawake wengine, baba yako sijui nini. Kwa hiyo mtoto anakuwa na mama, baba anaachwa peke yake. Huyu akipata matatizo, kwa jina la Yesu hautaondoka na haitakuwa hivyo. Huu ni mfano tu.
Yeah.
Huyu akiondoka, mama anasema as long as baba ameondoka, lakini na nani? Na mtoto, na watoto. Huyu acha aende kwanza, tayari betri low.
Alimlilia mumewe? Alimlilia mumewe? Yeye alikuwa analilia watoto wake wasichukuliwe. Hakuongea, hakutaka kujua, na hakuongelea sababu ya mume wake kufa kwa mtumishi wa Mungu. Hakusema kwa nini mtumishi wa Mungu, mume wangu ameumwa mpaka amekufa, sikukuona kuja kumwombea. Hakulalamika hiyo. Yeye alichotaka ni kulipiwa madeni watoto wake wabaki.
Mungu atusaidie wanaume.
Sasa wewe hata kama una upako mtumishi wa Mungu, utaonekana.
Amna.
Utaonekana kwa staili hiyo. Yakobo alibaki peke yake. Aliachwa peke yake. Mkewe na watoto, mama na watoto, mama akachukua watoto wake akaondoka. Biblia inasema Yakobo akabaki peke yake. Kuwa peke yako sio kwamba hamna watu. Unaweza ukawa katikati ya watu lakini uko peke yako. Jangwa sio kuwa jangwani, sio kwamba hakuna, yani kuwa jangwani sio kwamba hakuna miti. Unaweza kukaa katikati ya miti lakini uko jangwani. Hujaona mtu aliyekaa birikani miaka 38 alisemaje? Sina nini? Sina mtu, lakini watu wapo. Watu si wapo. Wanaingia wanatoka wanaondoka, wanaingia wanatoka, lakini anasema sina mtu. Sio kwamba watu hawapo. Unaweza watu wakawapo, wakawepo, wamekuzunguka, lakini huna watu. Sasa hichi ndio kinaua umoja wa watumishi wa Mungu. Kwa staili baba lazima awe anaenda kanisani, kushinda kanisani, anakuwa na mikesha ambayo si ya lazima. Utafanyaje nyumbani? Unafanya nini nyumbani? Mama yuko busy na wanawe, unafanya nini? Akipata muda wasema sasa ndio muda wa kusema labda nitakaa naye sebuleni na nini, anamwombea baba yake wa kiroho. Wewe ukiinuka unamsikia anamwombea baba yake wa kiroho, sio mume wake, anamwombea baba yake wa kiroho na huduma, si huduma ya nani? Tutapataje kupona? Oh, kanisa alikui. Oh, kanisa. No, kanisa linaanza kukua nyumbani. Kanisa linaanza kukua nyumbani. Kama kanisa limegawanyika nyumbani, huyu amtambui, amheshimu baba yake kama inavyotakiwa, mama naye ampe heshima mumewe kama inavyotakiwa, hilo kanisa haliwezi kwenda popote. Nikurudishe.
Endelea, endelea. Ninafurahia kwa
Mume wangu amekufa. Narudi tena. Mume wangu amekufa. Hey, mume wangu amekufa. Mimi sina hela. Nitafanyaje wewe? Hey, ajui kwamba watu unaweza ukajifungia ndani lakini kuna roho zinaona humo ulimo. Kaona huyu complain zake huyu. Wewe una kitu, umepokea kikoba, umevunja kibubu juzi. Enda nyumbani.
chupa ya mafuta
Imefichwa. Imefanyaje?
iko mlindoni.
Imefichwa. Mpaka mtu anakufa. Huyu mwanamke, naomba mkakae, naomba mketi. Huyu mwanamke, Pastor Efi, huyu mwanamke alikuwa anakitumia kigezo cha matatizo yake kwamba sababu kubwa ya kufika hapo ni mume wake. Siendelei kwa sababu ya mume wangu. Yes, nini ile? Hey, yani anaona kwamba mumewe ndiyo kamba inayomvuta nyuma.
Maswali saa ngapi?
Haleluya, neno hili nalitolea sadaka.
Amina, barikiwa sana, barikiwa sana.
Naam. Naam.
Mimi sitaki, yani ukisikiza babako kila saa ukimwambia una hela zitaenda kanisani. Kila saa sio kila saa si nini? Mtoto anajua. Lakini huyu mama ametulia, yuko amejaa. Lakini hata kuandaa mkutano wa wamama hataki, kwa sababu anajua akiandaa mkutano wa mama kuna gharama. Hataki kwenda kwenye makongamano, hataki kuwa na ushirika na mtu, hataki mambo ya kanisa. Na ndio maana Elisha akamwambia Elia akamwambia hivi, nenda kwa jirani ukafanyaje? Ukazime vyombo. Na hakwenda, aliwatuma watoto. Haendi kwenye mkutano wa mtu. Kiburi. Bwana asifiwe sana. Kwani alienda? Alituma watoto, lakini unabii ulisemaje? Nenda kwa jirani. Umealikwa kwenye semina, unamtuma mtoto wako wa kiroho ni wakilishi. Kiburi. Kaazime vyombo. Kuna vitu huna, ukienda kwa wenzako utapata utaalamu na ujuzi. Wewe umejifungia sana, hutaki kushiriki vya watu. Nenda kaazime vyombo. Ng'ombe anayekula eneo moja, majani yale yanamchosha. Sometimes anataka kula majani ya juu. Nenda kwa jirani yako kaazime nini? Vyombo. Hebu unaonaje mkutano wa leo? Ningekufahamu kaka, mtumishi wa Mungu, ningekufahamu. Lakini kuja hapa nimekujua naazima vyombo. Oh, hawaniiti, oh, hawanialiki. Sawa, watakuonaje na watakuona wapi kama wewe hauendi kuazima vyombo kwa wenzako? Eh? Kwani mimi nimefika hapa ni kwa sababu gani? Pastor James alikuja akazima vyombo, leo niko hapa na mimi naazima vyombo. Watu wana viburi hapa, mimi sendi, mimi sitaki watu, mimi sitaki kujichanganya na watu, mimi sitaki. Wewe umeitwa kwa ajili ya nani? Kama wewe unataka una kanisa, si umeitwa kwa ajili ya watu? Inakuwaje wewe hutaki watu?
Rudia tena hapo.
Wewe hutaki kwenda kwa watu, alafu unasema Mungu ameniita kwa ajili ya watu. Sasa hivi kuna kitu gani hapo?
Tupone.